Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyaga muhula, alikuwa anachukua uongozi wote mpaka anakufa, na Abubakar hivyo hivyo, na Umar na Uthman na Ali na wote waliokuja baada yake. Kwa hiyo mnafanya bid'a, inabidi kiongozi afanye miaka yote mpaka siku atakufa. Tunakwambia hapana, si bid'a. Hiyo ni hukumu, inaweza kubadilika kutokana na sehemu, kutokana na nyakati, kutokana na masilahi ya kundi letu sisi. Kuna watu wengine wanasema katiba, mnataka katiba. Katiba ya nini? Katiba ni moja. Katiba yetu ni Qur'an. Unakutana watu wako na association ya kwao, mtu anakataa, mtu anafuata dini, mashallah anapenda dini, anasema haijuzu, mnataka kuandika katiba ya nini? Tutaka tuweke katiba, tupeleke serikalini, tuwe na stati, tujulikane kwenye serikali. Mtu anakuambia hapana, haijuzu. Katiba ni moja, katiba yetu Waislamu, mwongozo wetu, kwa sababu katiba ni mwongozo, mwongozo wetu sisi Waislamu ni Qur'ani. Kwa hiyo mtu anakataa, tunamwambia hapana, haya ni katika masalih, yani maana ile katiba yetu haitatoka nje ya Qur'an, lakini katika masalih yanatokamana na wakati na sehemu. Pia anza kaja mtu mwenye kusema hii ni bid'a, hii nimewahi kuidiriki zamani, mashekhe wetu wakubwa walipoikaa Burundi wakakubaliana kwamba haifai kupasisha ndoa ambayo hawakuleta karatasi ya hospitalini ya kupima ukimwi. Baadhi ya watu wakakaidika, baadhi ya maustazi wakapinga, wakasema hawa mashekhe wanaleta bid'a. Wakati wa Mtume palikuwa hakuna kupima ukimwi. Sasa palikuwa ukimwi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakwambia hapana, hili sio vibaya kulifanya, linaenda na nyakati, linaenda na wakati. Kuna baadhi ya watu nasikia hoteli za Saudia ukienda na mwanamke ni mpaka uoneshe karatasi ya ndoa kama ni mke wako. Au unasikia leo lazima wakupe karatasi ya ndoa. Haya mambo ni mambo ya uzushi, uzushi. Hayakuwa wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume palikuwa karatasi ya ndoa. Tunakwambia nyakati zimeenda mbali. Nikiangua nanga na mfano katika hii pointi ni hii kesi ambayo imenifikia karibuni karibuni ikanifurahisha sana. Masala ya leo tuko na kuna kitu kimezagaa, mtu ukimaliza masomo anakupa cheti, karatasi ya kuonyesha kama umemaliza masomo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwani Isa alikuwa na cheti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama doktora yenu, mamasta yenu, malisansi yetu yenu, Muhammad alikuwa na lisansi. Watu wanasema hivyo, nishasikia masikio yanipitie maneno kama haya. Mpaka katika kesi ambazo nimehudhuria, mmoja katika mabinti wanamshauri amalize masomo. Maliza masomo ili ukimaliza masomo unaweza kupata kazi. Kwani sasa mimi nasoma kwa nini? Namuuliza wewe mwenzake, nasoma kwa nini? Mwenzake anambia unasoma kwa sababu umalize masomo upate kazi. Hapana, nasoma kwa sababu nipate elimu nishaipata. Tunaenda na nyakati, tunaenda na sehemu, tunaenda na hali. Kwa leo cheti kilishakuwa ni muhimu. Unaweza ukaenda sehemu uko na cheti, hiyo hata ni katika ngazi za kidini, iwe ni imam, iwe ni mufti. Ukienda bila cheti unaweza kama uko na maalumati kabisa, una elimu kweli, lakini kwa sababu una cheti unakurudisha nyuma. Lakini mtu mwenye uko na cheti maalumati yake ni hafifu, hafifa, lakini anapasishwa, anachukua nafasi. Sasa watu wanalaumu, na hiyo ndo ni mgogoro nimesikia hivi nyumbani umepamba moto. Wanasema ni wanani watakuwa katika ushehe? Tupeni regle, kaida ya mtu kuwa shekhe. Baadhi yao wakasema lisansi. Waleteni hawa watu wa lisansi, tuwalete na watu wenye hawana lisansi, uone kama baadhi ya watu wenye hawana lisansi hawatawashinda hawa watu wa lisansi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tusifanye zuhudi kuacha cheti ikiwa itawezekana kukipata. Kile cheti kinaweza kikawaleta maslahi ya wewe kuweza kuikaa sehemu nzuri, kufikisha yale maalumati yako, lakini kukikosa kile cheti kinaweza kikakunyima ile sehemu ya wewe kufikisha yale maalumati yako ya kuwanufaisha walimwengu. Alhasil ni kwamba tumefaidika kwamba kuna baadhi ya mambo yanaenda na nyakati na baadhi ya mambo yanaenda na sehemu, lakini si moja kwa moja. Maana kuna baadhi ya watu wamezidisha, wakasema pako hukumu, pako kaida ya sheria, mambo yanabadilika kutokana na nyakati. Watu wakataka kubadilisha sheria huku, hasa katika hizi nchi za Ulaya, wakabadilisha mambo mengi. Haya mambo hayaendani na Ulaya.
Katika kesi ambazo nimewahi kukata, nawaambia kwamba mwenye kutoa huduma ni mwanaume. Sheikh, haya maneno yako hapa Ulaya hayakubaliki. Haya yameshabadilishwa. Haya mambo ya kutoa huduma ya mwanaume ni kule kwenu Burundi na kule Warabuni. Hapa ni kusaidiana mwanamke na mwanaume. Sasa kama ni kusaidiana, ndio hiyo hukumu ivutike. Hukumu haibadiliki. Watukufu wa Kiislamu, hukumu ambayo inabadilika kutokana na sehemu na kutokana na nyanja na wakati ni ile hukumu ambayo sheria imeitengeneza kwa masilahi, lakini ile ambayo sheria imetengeneza kiibada hakuna kubadilika. Leo utasikia mtu anakwambia sasa mwanamke anaikalia eda ya nini? Mwanamke alikuwa anakaa eda kwa sababu ya kupima, kwa sababu ya mimba, lakini leo pamesha kuwa elimu imepaa, unaenda hospitalini wanakupima iko na mimba au hana mimba. Sasa kama eda ni kwa sababu ya mimba tu, washampima hospitalini, anangoja tena kukaa eda ya nini? Aende kuolewa, si hana mimba? Hapana, hiyo ni hukumu ya sheria, inabaki hivyo, haibadiliki. Unasikia mtu anakwambia mimi nashangaa Waislamu mnasema kwamba mtoto katika ndoa akizaliwa anakuwa ni ule wa baba, japo mwanamke ametoka nje lakini hakukubali. Ulimwengu ushafika mbali leo, unaenda kumpima mtoto na baba DNA tayari unamjua. Tunakwambia la, hukumu ya sheria inabaki pale pale. Allah amejua kama zitakuja hizo, Allah amejua kama zitakuja. Kwa hiyo hukumu inabaki pale pale, mtoto huyu sio wa kwako maadamu baba anasema ni wa kwangu. Yani nipige taswiri niwe mwazi sana. Mwanaume na mwanamke wameoana, lakini mwanamke katoka nje kazaa mtoto wa nje. Sasa yule mtoto anafanana na yule baba wa nje, kopi kabisa. Yule baba wa nje anamwambia huyu ni mtoto wangu, na baba wa ndani anasema huyu ni wa kwangu. Sheria inafanyaje? Tunampa baba wa ndani, hata kama wafanani, hata kama ni Mchina kama yule baba yake wa nje, na wewe ni mweusi Muwembe au Mrega, hawakupi mtoto Sheikh, hawakupi mtoto wewe Mchina wa nje. Twende kupima, hata mpime zikionyesha zote kama ni za ule wa nje hawampi. Sheria ikubali hayo. Kwa hiyo wazingatie watukufu wa Kiislamu, mambo ambayo yanabadilika ni yale ambayo sheria imetengenezea kimasilahi, hapana yale ambayo sheria imetengeneza kihukumu. Mifano mingi na niudhirikia katika hii pointi, lakini kwa sababu kama kisilivyoahidi itakuwa ni mkatikati wa maneno, ndio maana naachia hapo.